Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuamsha tukiwa na uzima. Basi ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutakuwa tunaendelea naye mtumishi wa Mungu Reverend Shem, ambapo ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu mtazamaji wangu, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Asante sana mtazamaji. Mungu ametujalia tena siku ya leo na ili tuweze kuendelea na huduma lake. Zaidi ya yote ametubarikia na asubuhi ya kupendeza sana, na hivyo basi ile nafasi ama chance hatutachukua tu kama ni sisi tumejipea, bali tutakubali ni yeye ametubarikia nalo, na tumsifu na tumshukuru. Nikikualika tena mtazamaji katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, na nikualike tena kwa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo ambalo tunalitoa katika kitabu cha Zaburi, na nitasoma mstari wa kwanza katika kifungu cha 126. Nisome mstari wa kwanza na hata wa saba. Zaburi sura ni ya 126. Zaburi sura ni ya 126, mstari ni wa kwanza na hata wa saba. Na bila shaka mtazamaji, tutasoma. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kilele cha furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahia, he Bwana, wawarejesha watu wetu waliofungwa, kama vijito vya kuzini, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, hazikuwapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kilele cha furaha aichukuapo minganda yake. Mtazamaji, ningeomba tuweze kuomba ewe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja naye tunaposemesana ili neno lake. Basi na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, mara tena tu mbele zako, tunaomba unene nasi kupitia kwa neno lako. Bariki hata mtazamaji uliyemfungulia nafasi, na ili tusemesane ili neno kwa pamoja. Nibariki zaidi ya yote, takaza hata kinywa changu, na ili nikalete mausia ni yanayotoka kwako na yanayo ni baraka yako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, tumeweza kusoma katika Zaburi wa 126. Zaburi huu wa 126 uliandikwa na watu wengi, na walioandika ni watu waliokuwa wamepelekwa mateka huko Babylon, wakakaa kwa miaka 70, na sasa Wanaandika hii Zaburi wakiwa kwao Yerusalemu. Na nataka kwanza mtazamaji uangalie, wamekaa pale kama mateka miaka zaidi ya 70. Kizazi kimoja kikapita, maybe wengine wakapita, wengine wakazaliwa na huko Babeli, wengine wakazaliwa na wakakua, lakini wakati ukafika baada ya miaka mingi, miaka 70, wakarejea na wakarejeshwa kwao na Mungu Yerusalemu. Na Biblia inasema wakati pale tumesoma, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waota ndoto. Mtu anayeota ndoto na anayesema aliona kama anaota ndoto ni kumaanisha hajaamini. Maana kwa miaka kadha na kwa muda mrefu na mkubwa wamekuwa nchi ya uhamisho, wamekuwa nchi sio yao, wamekulia mahali sio pao, walikuwa wamehama kutoka Yerusalemu, wamebebwa mateka wakapelekwa Babeli. Lakini wakati ukafika, na hapo ninafurahia sana wanaposema Bwana alipowarejesha, ni kumaanisha sio wao walijirejesha. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, wale waliobebwa kutoka Sayuni, Sayuni ni Yerusalemu, wakapelekwa pale Babeli. Wakati Bwana alivyowarejesha, Biblia linasema tulikuwa kama waotao ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa, hawa waliandika ni wale wametoka Babeli wamerudi kwao baada ya miaka mingi, wanasema tuliona kama tunaota ndoto, hatukuamini kama ni sisi tuko kwetu, hatukuamini kama ni sisi tumetoka Babeli, mahali sio kwetu, mahali sisi ni watumwa. Hatukuamini, tuliona kama tunaota ndoto tukijipata Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaendelea kusema, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kilele cha furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, siku ya leo ningependa uwaze na mimi hili neno. Ningependa tuangazie hili neno kwa kina, maana mstari ule wa pili pale chini umesema, ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Hawa ni watu wengine sasa, walipoona hawa wanafurahia, wakasema Bwana amewatendea, wakatoa ushuhuda kwao. Pale juu hawa waliokuwa wakiimba na wakisema hii Zaburi, wamesema ni kama tulikuwa tunaota, hatukuamini if it was us. Tumekuwa nje ya nchi na mji wetu kwa miaka mingi, lakini sasa hivi Mungu Sayuni, mioyo yao inafurahia, lakini wanaona ni kama wanaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka mingi wamerejea kwao. Mtazamaji, siku ya leo najua huenda kuna mambo wewe mwenyewe umeyapitia kwa miaka mingi. Huenda kuna mateso umeteseka kwa miaka mingi. Huenda umesumbuka miaka kadha wa kadha. Hawa tumeambiwa waliishi kule kwa miaka mingi, wale wakateseka mengi wakiwa kule, na hakuna yeyote anafurahia kukaa nje ya kwake, basi hawakuwa na furaha. Na hata wakiwa kule Babeli, tunaona hawakuwa na nafasi ya kuabudu Mungu, maana mfalme kama Nebukadneza aliwalazimisha kuabudu miungu ya huko. Tunaona hata Zaburi wa 137 wakisema hatuwezi imba wimbo wa Zayuni tukiwa nchi la ugenini, kumaanisha they were not free, hawakuwa na uhuru wowote. Maana Zaburi ile ya 137 wanasema tulipoambiwa tuimbe wimbo wa Zayuni, tulisema afadhali mikono yetu ishindwe kucheza hata gitaa. Lakini waliporejea, Biblia inasema walijaa furaha. Mtazamaji, ni mengi huenda umepitia. Umekaa nchi ya ugenini, umekaa nchi ya kuhamishwa, umekaa kwa mateso kwa muda na miaka, haijalishi ni miaka mingapi. Nataka kuambia mtazamaji, kuna wakati Mungu atakurejesha kwa nchi yako utakayofurahia na utafurahia mazao yake. Maana Biblia imesema Bwana alipowarejesha, sio mwanadamu atakurejesha, ni Mungu tu atakurejesha. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, labda kwako kumekaa na umasikini wa miaka rudi, labda kwako hakukuonekana kitu ya kupendeza kwa muda na kwa miaka. Mtazamaji, kama hawa walirejeshwa Sayuni, na hata kwako kutapatikana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Boma lako limejaa chuki, hakuna upendo kati yako na mume wako, hakuna upendo kati yako na watoto wako. Hawa walifikia wakati wakafurahia, maana Mungu alirejesha wao kutoka nchi ya ugenini. Ugenini kuna mateso, ugenini hakuna furaha, ugenini hakuna freedom, ugenini sio kwako. Unafanya mambo kulingana na maagizo. Lakini wakati ukafika, wakarejeshwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na waliporejeshwa kwao, Biblia inasema walifurahia na wakaona ni kama wanaota ndoto. Mtazamaji, maybe umekosa upendo kwa miaka mingi kwa boma lako. Maybe umekosa amani kwa miaka.
Atamrejeshea amani na upendo jinsi alivyorudisha kwa Hawa. Na wewe wakati ule utaona ni kama unaota ndoto. Kwani ni mimi? Huyu alikuwa ameniacha, huyu hakuwa ananipenda, mbona wakati kama huu ananipenda? Ni wakati Mungu atakurejesha Sayuni. Sayuni ni mahali pa kuabudu Mungu. Sayuni ni mahali pa kufurahia. Sayuni ni mahali pako. Sayuni ni mahali kuna amani yake Mwenyezi Mungu. Utaona kama waota ndoto, maana miaka kadha wa kadha hujapata amani, miaka kadha wa kadha hujapata upendo, lakini sasa utakuja kuona upendo na utaimba wimbo kama huu, useme ninaona kama naota ndoto, kama ni mimi ninapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na wewe huenda ikawa unapitia kwa umasikini mwingi, familia lako limejaa ufukara, hata watu wanakusema na ufukara wako. Mtazamaji, nataka kuambia a time is coming, wakati unakuja, wakati huo utasema na utaona ni kama unaota ndoto, maana kwako kumesimama hata gari, kwako kuna maendeleo. Unajiuliza, kwani hapa ni mahali pangu? Maana kwako kulikuwa kunajulikana na umasikini peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na hata huenda ikawa unjiizi kama unaweza peleka mtoto asome, na huoni njia yoyote unaweza somesha mtoto. I want to tell you, mtazamaji, Mungu aliye mbinguni aliyerejesha wale wana Sayuni kutoka pale kwa matega akawaleta Yerusalemu, huyo Mungu anajua, na wakati atakapokukurejesha kwako na kwake, ee Mwenyezi Mungu akupee nafasi ya kurudi Yerusalemu, kwako watoto watasoma, na wakisoma utapata watoto wako na madigirishi, utapata wako na masomo, wawe ni wako ama wa wajukuu. Utaona ni kama unaota ndoto na utajaa furaha. Hawa walifurahia. Utatoa ushuhuda. Hawa watu hata wa mataifa waliokuwa karibu walisema Mungu amewatendea makuu. Hata majirani watasema umetendewa makuu. Bwana Yesu asifiwe. Waliona kama wanaota ndoto, hawakuamini kama ni wao wamerudi kutoka nchi ya matega. Na hata wewe utaona maisha yako yamebadilika, Mungu amebadilisha na kugeuza mienendo ya familia lako, na utaamini. Utasema tu, ninaona kama naota ndoto. Kama ni hapa kwangu kumesimama gari, kama ni hapa kwangu watoto wamesoma, kama ni hapa kwangu tunaendelea. Heila, umekuwa mgonjwa kwa miaka, umekuwa ukiumia, ukiungua kwa miaka na muda mrefu, na hata wewe ukaamini utakufa. Watu wakasema huwezi survive, madaktari wakakwambia sisi tumeshindwa. Hiyo sio mbaya, wamekwambia kama wanadamu, lakini Mungu atakapokukurejesha kutoka kule Babeli na akupeleke Sayuni, ni wakati atakupea kupona, na ukipona hata wewe utaamini yale uliambiwa na daktari, yale watu walisema, na yale wewe ulikuwa unaamini. Hata ulikuwa umejiandaa, maana uliambiwa utakufa kwa ajili ya ugonjwa. Kuna wakati utapona na utatoa ushuhuda, utaona kama ulikuwa unaota kama Hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, a time is coming, utaona kama ulikuwa unaota ndoto. Haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi, haijalishi umekaa kwa nchi ya mateka miaka mingapi, umeumia miaka mingapi. Juzi tulijifunza mambo ya Ayubu, lakini nataka kuambia atakapo kukurejesha kutoka nchi ya mateka akupeleke Sayuni, hata wewe utaamini. Wakati unakuja utaona kama unaota ndoto. Amini tu, amini Mungu aliyekuleta ulimwenguni huu. Bwana akubariki na abariki neno lake. Amen. Basi mtazamaji, naomba tuweze kuomba kwa pamoja. Ee Mwenyezi Mungu na Baba wetu, sante kwa neno lako. Tumejifunza kupitia kwa wana wako wa Israeli waliotekwa mateka na wakapelekwa Babeli. Lakini Biblia neno lako limesema kwetu, hata kama walikaa kwa muda mrefu, hata kama waliishi pale nchi ya ugenini kwa miaka, kuna wakati ulifika ukawarejesha Sayuni kwao. Biblia imesema waliona kama walikuwa wanaota ndoto, walifikiria ee Mwenyezi Mungu sio wao, lakini ndani yao wakajaa furaha. Tunapitia mangumu. Unaona mtazamaji, wale wanapitia, unaona huyu mama, unaona huyu mwanaume, unaona ee Mwenyezi Mungu wale watu wako wanapitia. Bwana, wamekaa nje ya mateka kwa muda, wamekaa kwa miaka, wamekuwa wagonjwa kwa muda, wameambiwa hawatapona, madaktari wameshindwa. Ee Mwenyezi Mungu, ufukara umeumiza mboma zao. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba jinsi ulivyowarejesha wale wana Sayuni kwao, hivyo hivyo Bwana, tunaomba amani ikarejee kwa mwanadamu na mtazamaji anayeniangalia. Tunaomba ee Mwenyezi Mungu upendo ukarejeshwe kwake. Tunaomba ee Mwenyezi Mungu utajiri ukarejeshwe kwake. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu, jinsi ulivyorejesha kwa Ayubu, hivyo hivyo tunakuomba ukarejeshe hata kwetu. Jinsi ulivyotenda kwa hawa wana Sayuni ukatutendee. Waliona ni kama wanaota ndoto. Bwana, hata sisi tufanyie makuu na maajabu, tukaone ee Mwenyezi Mungu, hata kama sio sisi, tutendee, maana wewe uliwatendea na sisi ni wana wako wa siku ya leo. Tutendee, tuimbe na tufurahie jinsi walivyofanya. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, nafurahia sana. Neema ya Bwana ikutoshe, ubarikiwe, na zaidi ya yote uwe na mchana mwema kwa shughuli zako za mchana wote. Ee Mwenyezi Mungu, imidiwa, maana utatutendea makuu. Mtazamaji, neema ikutoshe na ubarikiwe. Amen.
Ndugu zangu, dada zangu, tumeweza kujua ya kwamba kuna furaha baada ya mateso. Manake ni nini? Kile ambacho umeweza kupitia, changamoto ukaweza kupitia nyingi katika haya maisha ambayo tunaishi, ambayo tunakaa, jua ya kwamba kuna furaha baada ya mateso. Usijilaani, usijione ni kama haufai kwa yale ambayo magumu unapitia. Baadaye utaweza kuwa na furaha, baadaye utaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na baadaye utaweza kuwa na ushuhuda, hata utaweza kutia wengine moyo, kwa sababu kile ambacho maybe watakuwa anapitia utakuwa ushapitia, na utakuwa unaweza kuwatia nguvu na kuambia ya kwamba wavumilie, maana baada ya mateso kuna furaha Tele. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile ambalo unapitia, maana aliangalia akaona uko na hizo nguvu za kupitia hayo na kuvumilia hayo yote ambayo unaweza kuwa unapitia asubuhi ya leo. Na sio ati Mungu anakuchukia, Mungu anakupenda katika ile hali ambayo yoyote ile ambayo uko nayo, yoyote ile ambayo unaweza kuwa unapitia katika hizo changamoto, utaweza kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu. Na kutakia siku njema, siku iliyojaa baraka zake Mwenyezi Mungu. Tupatane tena katika marudio ya hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka hapo saa 3:30 jioni, ili tukaweze kubarikiwa tena. Kwa wale ndugu zetu Waislamu ambao mnaenda kuabudu Mwenyezi Mungu siku ya leo, ninawatakia ibada njema. Bye bye.